Hello guys, kwizina nitwa Akeza Kurundi ya Siambe, murameze neza? Hama uno munsi nkaba nagendeye muri studio iri mu ntara yacu ya Rumonge, studio shasha. Nashimye yuko nza kubereka namwe kugira ngo murabe amateka yo mu ntara yacu ya Rumonge. So karibu cyane murabe ibyiza biri mu ntara yacu ya Rumonge. So nkaba ndi kumwe n'umuntu uza gutera amastori, aza kutubwira, aza ndibaza tuza kuvugana ibintu byinshi vyerekeye ino studio. So karibu sana bro.
Merci, murakoze sana.
Ego.
Kandi mwagize neza kugendera studio zacu. Murahawe ikaze.
Ego, murakoze. Mbega ku kazina hoho uba witwa nde?
Kw'izina bayita Mosi. Ngo.
Mosi, kuko hari abandi usanga bafise ama AKA, Mosi aka Mo, Mosi aka wewe AKA yawe yoba ari inde?
Go. Akenshi bayita Mo Vision.
Yego, Mo Vision.
Hari abanyita Mo Vision, Mo Vision. Ni nkaco kimwe kubera bitandukanye gusa mu ndimi ari Igifaransa n'Icongereza. Go.
Kubera iki bakwita Mo Vision?
Impamvu bahise Mo Vision ni kubera na logo yacu, logo ya studio zacu aba ariyo dukoresha ya New Vision, niyo mpamvu benshi baca bafatanya izina ryanje n'izina rya studio, niyo mpamvu havuye Mo Vision.
None utazi ico Mo Vision ico gisigura, hari ico womufasha?
Ego, ijambo vision ndazi ko abantu benshi barizi kubera vision isigura kazoza, kazoza.
Kazoza.
Ukaca wiyumvira rero kubera iki twise New Vision studio yacu, ni kubera dufise byinshi, dufise vision y'ejo ku bijyanye n'amasanamu n'amafoto, ibintu mwene ibi.
Yego.
Niyo mpamvu twahisemo kwita studio yacu New Vision kubera ifise byinshi byinshi byiza biri imbere, niyo mpamvu twahisemo New Vision.
Okay, numva ni ikintu ciza cane. Twarumvise yuko buguruye studio nininya, studio y'amateka, abantu baratangara ati urya mwana kabuki yogira ikintu nk'ico. Hariho abantu bakurutiye wewe batangiye kuva kera. Mbe hoho dutangurire ngaha vya projet yatanguye gute, ibi byari bimeze gute?
Donc kugira ngo tugire studio niniya nk'iyi inye twashinze ngaha ni mu ntara yacu nziza ya Rumonge.
Yego.
Donc ni projet imaze imyaka myinshi twariho turagira turayitegura, imaze iminsi myinshi cyane vraiment. Donc studio yatanguye kwanza mu vyiyumviro kugira ngo studio ibe nziza, kugira ngo tugire ibikoresho byiza nk'ibi inye dufise ngaha anye. Projet yacu sinovuga ko ari nini cyane, gusa ni projet nini kandi ikomeye. N'ivya n'ibintu mwagiye murabona ngaha anye muri studio yacu. Donc dufise ivyuma vyiza vraiment kweri, ivyuma bikomeye nk'uko wabonye mwagiye muragira murabibona.
Igihe ninjira harya anye, ninjira ku muryango nasanze ku ruhome hariko ishurwe. Kubera iki washimye gushira ku ishurwe harya anye? Kubera iki irya shurwe riri harya?
Rirya shurwe anye riri harya anye kubera iyo umuntu yinjiye muri studio il faut que aguma atera amaso, aguma araba hirya no hino. Rirya shurwe riri harya anye kubw'abantu abifuza kwifotoreza harya anye, kubera harya anye hajya anye twakira abantu ni ari kuguma kurya nyene ibara rimwe, niyo mpamvu twahisemo gushira ishurwe n'iri shurwe riri ngaha nyene mubona ngaha ryaje kubera abantu iyo baje ngaha anye muri studio, turazi abakobwa benshi mukunda kwifotoza muri snap.
Amashurwe, yego.
Niyo mpamvu rero twabashiriye ishurwe mwene iri kugira ngo mubandanye mwiryohererwa. Niyo mpamvu.
Kabla hatujaongea mengi wala hatujafika undani zaidi, ili uweze kutujulisha vitu ambavyo viko ndani ya studio, vitu ambavyo ulivyovipitia hemo. So nimezoea kuona reception nyingi wanaweka wadada, kwa nini pale hamna mdada?
Ndio, hii studio yetu iko kama gisi umeangalia pale, kuna sehemu ya kuingia, sehemu ya mapokezi ambapo watu wanafika pale wanapumzika, na tuko na chumba cha masuala ya kutengeneza picha na chumba cha picha pia. Masuala ya reception kuwepo mwanamke inategemea na baadhi ya studio. Hii studio yetu pale sisi reception iko kule kwenye kile chumba cha pili, lakini na masuala ya kuweka mdada wa kazi ni masuala yapo kwenye project, kwa kuwa bado ingali studio ingali mpya, ndio maana hujakutana pale mdada wa kusema eti kupokea watu hivyo, lakini siku za mbele na imani atakuwepo kama Mungu atatuwezesha kufika huko kwa usalama.
Okay, vizuri sana. Kuhusiana, nataka kujua kitu kimoja kuhusiana na Na mkakati mzima, je, ili kugharimu muda wa kiasi gani? Je, ni mwaka, miezi, ili kuweza kutimiza hichi kitu ikawa kitu kikubwa kama hichi?
Hichi kitu na kama gisi nilivyozungumza hapo mwanzo kilichukua muda mrefu, kilichukua muda mrefu sababu inaweza kuwa kama ni miaka miwili na nusu kati ya mitatu hivyo, sababu ni kitu tulianza kukiandaa kwenye kichwa chetu, sababu ni kitu tulikuwa tunahitaji tuwe na studio nzuri kubwa ambayo itakayo present mji wetu huu wa Rumonge.
Almost kama miaka mingapi?
Ya, sababu baadhi ya mikoa mingi huwa wanapenda kuichukulia Rumonge kuwa hamna wapiga picha, hakuna ya ndio.
Ni ya nyuma.
Unakutana mtu ana shida ya kitu kutoka hapa Rumonge, lakini mpaka aende kichukue Bujumbura. Kwa hiyo sasa tukaona sasa ili turahisishe hicho kitu ndio tukaamua tuunde hii studio yetu. Ya ndio hii tukaamua tuiweke hapa ili watu wasio wanasumbuka kwenda kuchukua makameramani kwa Bujumbura, sijui za Ngozi za wapi. Tukaamua tuweke hii studio yetu hapa ili turahisishie wenye sherehe zao wasiweze kusumbuka.
Mi napenda nikiwa nikienda katika studio mbalimbali, napenda kuona wakiweka kwenye kuta zao wakiweka picha tofauti tofauti, lakini kwako nimeona kuna kitu kikubwa ambacho kiko tofauti sana.
Ndio.
Kwa nini ulitia hivi, haukuamua kuweka labda picha za watu sijui nini, ukaamua kuweka ua ukafanya decoration ya hivi?
Ya ndio, hii decoration kama kitu tukianza kwenye decoration ya ua kama hii, ili huwa tuliweka kwa niaba ya watu wanaopenda kupiga picha za selfie, aidha picha za kamera. Kuna ambao hawataki picha za vitambaa. Wanataka mandhari ambazo zinakuwa na muonekano mzuri. Hii ni mandhari pia mtu anaweza akapigia picha na akapendeza, so mpaka kwenda location fulani. Ndio tukaamua tuweke hii mandhari hapa. Na kuhusiana na picha za kubandika kwenye ukuta hivi kwenye studio, hizo zipo na ni project.
Yeah.
Na wengi ukiangalia kwenye mastudio yao huwa wanabandika picha za watu tofauti. Unakutana mtu amechukua Diamond, sijui amemchukua Rihanna, sijui amemchukua nani, anambandika kwenye ukuta.
Tofauti ya.
Ila si kwenye studio yetu haipo hivyo. Sisi tuko tunatengeneza mfumo kama gisi ulivyoona pale bango liko pale nje, ni picha ambazo za watu ambao sisi tulipiga picha kwenye sherehe zao, ndio tunampiga mtu picha, ndio tunaruhusa ya kumbandika hapo ya.
Ya kumbandika.
Na kabla ya kumbandika inabidi tunazungumza naye kama ataridhia kubandikwa kwenye ukuta kulingana na promotion ya kazi ambazo tunazozifanya. Na humu ndani ni vile vile, kwa kuwa studio yetu bado ingali ni ya mpya, ndio tunasubiria baadhi ya picha za watu zipatikane.
Ya mpya.
Tukishakuwa na picha nyingi ndio tutaselect fulani picha ya huyu, hii picha iko sawa, hii picha hii mwenye na ameruhusu, ndio picha ambazo zitakazobandikwa, ili hata mtu akija hapa hapa nyumbani au nje ya nyumbani akaona ule fulani namjua, ule fulani namjua. Hatuwezi kubandika picha ya Diamond hapa ama Rihanna au Zuchu.
Haiwezekani.
Hapana, hatuwezi kubandika hiyo.
Okay, kitu kingine ninachotaka kujua, nilisikia tetesi. Si unajua kitu kipya kikija ama kikivuma watu huwa wanaongea mengi, huyu ataongea yake, huyu ataongea yake, lakini mtu ambaye mwenye kujua ukweli zaidi ni wewe.
Ndio. Na ndio.
So tulisikia ya kwamba hii studio kuna mchango wa mtu mwingine. Je, hiyo imekaaje? Ikoaje? Inaweza kuwa ina ukweli ndani yake au je, kuna share mtu mwingine ama ni wewe binafsi?
Ndio ya hicho kitu kipo kama kisa ambavyo wanapenda kuzungumza umutwe umwe ni wigiri namo.
Kigira ni nama ego.
Ayo ni wigiri namo. Ya hii studio kuna mtu tupo naye kama vile naweza kusema ni msimamizi huo. Ndiyo yupo. Kuna mtu naye tunashirikiana naye mpaka uje kuona hii studio imesimama hivi. Unajua kuna mchango wa watu upo hemo. Kuna watu ambao wanachangia pesa, kuna ambao wanachangia mawazo mpaka isimame hivi. Siwezi kusema ni yangu mimi mwenyewe binafsi. Kuna ambao walichangia pesa na kuna ambao walichangia mawazo mpaka hichi kitu kikamilike. Yeah.
Okay, ndibaza uratubwiye ico turakimenye basha. Ntimusubire kandi kuvuga ibintu byinshi, ibintu mutazi. Studio, kwenye hii studio kuna share baadhi ya Mosi na mtu mwingine na baadhi na marafiki zake walichangia fikra, labda na wengine wakachangia chochote kile. So tuendelee sasa Mosi. Hivi vitu vyote viko humu, unaweza kutuambia vimegharimu kama pesa ya kiasi gani?
Ya hivi vitu vyote viko humu, naweza kusema vimechukua pesa nyingi sana. Sababu ukiangalia baadhi ya vifaa tuko navyo hapa ni tofauti sana sana na studio zote ambazo ziko hapa Rumonge. Ukiangalia tukianzia kwenye kamera, kwenye vitambaa, kwenye hii miamvuli, yani kama vile naweza kuzungumzia ni vitu vyote viko humu ndani, viko tofauti na studio zote ziko hapa Rumonge. Naweza kusema vimechukua pesa kubwa sana kiasi kwamba siwezi kuikadiria ni pesa kadhaa, ila ni pesa nyingi.
Ni pesa ndefu sana.
Ndiyo.
Sisi tunakupongeza kwa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hichi. Yaani kitu kikubwa ambacho sidhani kama kuna mtu wa age zako anaweza kafanya kitu kama hichi. So tunakupongeza sana, umefanya kitu kikubwa, studio yako nzuri na vitu vizuri. So Mosi, tumtegemee wapi katika miaka ya mbele?
So
Au Mosi unamuona wapi?
kusema Mosi namuona wapi, kitu ambacho chenye mimi nakusudia kama kisa ambacho tumezungumza vision, neno vision ni kitu ambacho kinafikiria hapo baadaye. Mimi nahitaji kwa sisi hapa kwa Rumonge mji wetu, na sisi tuwe tunatoka hapa tunaenda nchi za nje kufanya kazi mikoani huko, kama ni Bujumbura, kama ni wapi, nchi jirani Kongo, Rwanda hivyo, kutokea Rumonge hapa, sababu Rumonge ni mji ambao ni mzuri, uko na vipaji tofauti tofauti.
Yeah.
Yaani kitu ambacho ndio future ambayo mimi nakadiria hiyo mji wa Rumonge usonge mbele kwenye masuala yetu ya picha ama ya video, sababu fasi nyingi ukienda wanakudharau ukisikia uko mtu wa Rumonge umekuja kupiga picha sehemu, na wakati si wa Rumonge tuko vizuri, tumejipanga. Sababu ukiangalia hata hivi vifaa ambavyo tuko navyo hapa tunaweza kuwa ni tofauti, hata kunakutana mtu wa Bujumbura lakini hana, ila ukishamsikia ni mtu wa Bujumbura amekuja kwenye sherehe yako hapa Rumonge, unaona kama amefanya vitu vikubwa sana, wakati si wenyewe tuko hapa Rumonge hivyo vitu tunaweza tukavifanya zaidi hao ambao wanaweza kutoka mikoani.
Hana hata.
Kwa hiyo future yetu sisi zaidi na zaidi ni kuziongeza mji wetu mbele kwa hapo baadaye. Yeah.
Kuna vijana wako mtaani wana vipaji vya kuweza kupiga picha. Je, una mpango wa kuweza kutia klasi ya kuweza kuendeleza vipaji vyao ama hiyo ikwaje?
Ya ndiyo, kutokana na ambao wako na vipaji kwa nje, kila mtu ana kipaji na kila mtu ana malengo yake. Kuna ule mtu ambaye yuko na kipaji na yeye huenda akawa na malengo kama mimi, nifungue studio yangu mimi kama mimi. Huyo mtu anakuwa na kipaji kwa mpango wake kutokana na maendeleo yake. Na kuna ule mtu anasema na mimi nahitaji kujifunza kupiga picha au nahitaji niwe mtengeneza picha, vitu kama hivyo. Mtu kama huyo yupo, anaweza kuwa anahitaji hicho kitu, anaweza kuwa anapewa fursa akaribia ofisini, tunaweza kuangalia utaratibu gani kulingana na nia yake. Kuna ule mtu anakuja na nia, kumbe hana future ya baadaye ya kile kitu ambacho anachohitajia. Tutaangalia nia ya mtu na ule future yake anategemea nini, tunaweza tukamkaribisha.
Hivi umeajiri ama unajitumikia wewe kama wewe? Labda kuna wafanyakazi ambao umeajiri hapa ama kazi unafanya wewe kama wewe au?
Ya ndio, kuna watu ambao wanaweza kusema, sisemi kama nimeajiri, hapana. Naweza kusema ni ndugu zangu, ni rafiki zangu, ya ndio ambao tunaosaidizana kazi za hapa.
Family.
Kama kisi nilisema umutwe umwe ni wengine nao.
Wengine ninao.
Ya ndio hivyo, niko na ndugu zangu hapa tunaofanya nao kazi.
Na imani pamepita kama wiki mbili hivyo kama sio tatu umefungua hichi kitu.
Ndio.
Je, umeshaona labda kazi gisi zinavyoenda hapa, wamezoea, wamekuja kama mwanzo ikoaje? Washapazoea watu wanakuja au
Ndio, ya kuhusiana na masuala ya watu kuja, sababu wanasema mwanzo huo unakuwa ni mgumu, na ndio sisi tuko kwenye huu mwanzo, ila huu mwanzo tunaochukulia tu kama ni changamoto ndogo kulingana hata before, kabla ya ofisi tulikuwa tunafanya kazi na tulikuwa tunaishi.
ni ngumu?
Ni mazingira ambayo tulijitengenezea mtu tukusema address ndio hii inakosekana tu mtu kujua ni address fulani, haya ndio kama wateja wanakuja polepole, umoja wawili, sababu wewe ukishakuja kupiga picha hapa, ile picha yako ukishaiposti mtandaoni au ukishakuwa na harusi yako, kesho utamleta rafiki yako, utamleta ndugu yako, hivyo baada ya mwezi, miezi miwili, na sisi na imani studio yetu itakuwa vizuri, itasonga mbele bila matatizo.
Ya wapi? Picha moja unapiga kwa bei gani?
Yes, hapa picha moja tunaipiga kwa franga 3000. Ndio picha, ndio bei ambayo ipo hapa katika studio yetu, lakini sio tutarajie kama itabakia kwa 3000. Hapana, tuko na future, tusonge mbele kama kisi nilivyozungumza. Bujumbura, kwa nini wao wanapiga picha franga 7000, 5000 picha moja? Kwa nini sisi tu 3000? Itabidi ni mazingira ambayo tunaandaa siku za mbele, na sisi itafikia kipindi tutafikia hizo hatua, huenda hata tukawazidi huko.
Ndio maana pale
Yeah.
hiyo ni kweli. So mnajihusisha na kupiga picha tu, hamna mavideo sijui nini, ni picha tu.
Yeah. Kujihusisha kufanya kazi.
Ya, ni upigaji wa picha tu.
Hapa tuko na service nyingi, tuko na service tunaweza tukapiga picha, tunaweza tukashuti video, tuko tuna watu ambao wanafanya graphic design, tuko na watu ambao wanaweza kashuti movie aina yoyote ile, yani tuko na service nyingi ambazo zipo humu ndani. Ya, na kulingana studio yetu ndo bado inaanza, yani kuna project nyingi zitakuwa kwenye studio. Ya, utakuwa na ule mpango wa kuprint picha hapa hapa, utakuwa na mpango hata kubandika bandika baadhi ya matangazo kuhusiana na ya kuprint picha, maana tutakuwa na service nyingi humu ndani.
Yeah.
Kwa kuwa bado tunaanza, ndio maana unaona service zetu zingali ndogo, ila gisi siku zinaenda ndio tutaenda tunaongeza baadhi ya service.
Jingali kidogo. Ulisema huwa unakodiwa kwenye maharusi.
Ndiyo.
Ni kiwango gani ambacho huwezi kwenda ukampiga picha mama harusi ambacho yani kwa hichi kiwango mimi siwezi nikaenda kufanya kazi?
Kwa hicho kiwango ambacho kusema mimi siwezi kwenda kufanya kazi, na imani hakuna kiwango hata kimoja ambacho naweza kusema hichi siwezi kwenda kumfanyia mtu kazi yake.
Kwa hiyo mtu kwa mfano mimi Mosi, nataka unipige picha kwenye harusi yangu ama kwenye sherehe yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi na kuhusiana na malipo hutanikatia ama hutaniambia mimi lazima unipe kiwango fulani.
Ndiyo. Malipo yapo. Malipo yapo. Huwa tunaenda malipo kulingana na uwezo, hapana uwezo wa kulingana na uwezo wa mtu.
Uwezo.
Kwa kweli hii studio yetu iko hapa haikuja kusema eti iko na bei kanuni, sisi tunatumikia bei kadhaa kwenye sherehe ya mtu. Hapana, tuko hapo kwa kusema kusapotiana mji wetu. Yaani mimi kitu ambacho sipendi ni ile mtu nasikia mtu wa Rumonge ameenda kumchukua photography wa Bujumbura, wa Rwanda. Ndio kitu ambacho sipendi na ndio kitu ambacho kimesababisha mimi kuweka hii studio hapa. Sitaki watu wa nje wasumbuke kwenye masuala ya picha, kwenye masuala ya kuprinti picha zao, kwenye masuala ya kubandika, yani vitu kama hivyo. Hizo service ambazo tutakao waruhusu wao kwenda nje, na wakati hapa hicho kitu tuna uwezo nacho. Ndio kitu ambacho mimi sipendi hicho.
Zipi changamoto ambazo ulizozipitia mpaka hichi kitu kikasimama hivi?
Hamna kitu ambacho kinachokosa changamoto. Hamna kitu ambacho kinachokosa changamoto. Kama kisi tulizungumzia studio na muda mrefu ambayo ilikuwa inaandaliwa, ila mpaka kuja kufunguliwa hivi inaonekana kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanachelewa kusema yakamilike. Yaani tulikuwa tuna plani kesho tutafungua, kesho kutwa tutafungua, lakini hatufungui. Na changamoto ukiangalia kuna baadhi ya vitu vingi hapa studio havijakamilika. Hizo zote ni masuala ya changamoto ambayo tunazokuwa tunapitia pitia yemo. Na Mungu azidi kutuhifadhi sote kutana na zaidi ya changamoto zingine hivyo.
Amen. Unawaambia nini wale vijana ambao wamekaa nyumbani hawana lolote la kufanya? Ni wito gani ambao unawaitia huko?
Ya vijana ambao wanaokaa nyumbani, mimi kivyangu naweza kuwashauri kuwa kama ni vijana, mwanaume anapendezwa na kujishughulisha. Hicho ni kitu kikubwa na ni silaha kubwa kwa mwanaume. Haijalishi unafanya kazi sijui ya kuokota mawe barabarani, sijui unajalisha kazi ya kubeba mchanga. Kazi ni kazi kwa mwanaume, haijalishi ni kazi gani. Kikubwa tu kile kidogo ambacho unachokipata, mshukuru Mungu. Usiangalie fulani anaingiza franga 100,000 kwa siku, ukawa na imani kama ile 100,000 anayoingiza kwa siku inamtosheleza. Huenda ile kazi anayo ya 100,000 ana mahitaji ya zaidi ya ile 100,000. Ila wewe unafanya kazi ya kubeba mchanga, ukawa unaingiza franga 5,000, ila ile 5,000 ikawa inakutosheleza wewe. Kwa hiyo si una tamaa kwa kuwa fulani yuko na kazi nzuri, mimi siwezi kubeba mchanga. Hapana, kazi ni kazi kwa mwanaume, na mwanaume asifiwi kukaa kwao. Asifiwi kukaa kwao, mwanaume anasifiwa kujishughulisha na kufanya kazi.
Ya, ndio kitu kizuri kabisa. Kama mtu akiwahitaji, vipi address yenu kwenye social media na kwenye studio yenu ambayo yenye ipo?
Ndio maana mtu akituhitajia, adresi yetu ni adresi rahisi sana kwa ufahamu katika mji wetu wa hapa Rumonge. Ya kama jinsi ulivyoona hapo, ofisi yetu iko Rumonge, ni barabara ya 4, ni barabara ya 4, ni jirani na hapa palipokuwepo municipal zamani. Pia tupo karibu na jengo kubwa pale la Niwi Turonsa, ukiangalia kwa hapo hivyo. Pia tuko juu ya masomo ya Islamike ya zamani, kuna gorofa, hii gorofa iko hapa, hiyo yote ni adresi. Na hii barabara ya 4 ni barabara maarufu sana kwa hapa kwetu. Hata ukipandia kwenye barabara hapo kwa kupanda juu, wanapenda kupaita kujibiti. Hiyo barabara ukifika hapo barabara ile juu msikiti wa barabara ya 3, hapo watu kupotea kwa kuwa kuna bango kubwa pale nje.
Give it. Okay.
Hiyo ni adresi tosha ya kufika hapo. Kwa wale ambao wanaweza kuwa mbali, hatumaanishi kuwa tunafanya kazi za hapa hapa Rumonge tu. Hapana, kama jinsi tulivyozungumza, tunahitaji tusafiri mbali huko kuipeleka kazi zetu za hapa Rumonge mbali. Ya, tunatumia namba ya simu kwa ambao watakayotuhitajia kwenye namba ya simu. Namba ambayo tunaitumia ni 68 41 71 68. Hiyo ni namba ambayo inatumika pote kwenye WhatsApp hata kwenye simu ya kawaida.
Kawaida. Vipi kuhusu labda Facebook, Instagram, sijui nini?
Ya, na kwenye ndio ya kuhusiana na Instagram tuko nayo na Facebook tuko nayo, ila jina tunalotumia ni hilo jina la studio yetu ni New Vision Studio. Ndio jina ambalo
Na vipi muda wa kufanya kazi? Ni masaa 24 ama kuna muda wa kufungua na muda wa kufunga?
ya kuhusiana na muda wa kazi wanasema hamna kazi bila mapumziko. Na sisi tupo na muda wa kuanzia kazi na muda wa kupumzika. Huwa tunapoanza kazi tunafungua ofisi yetu hapa ni mida saa 2:30. Ofisi yetu inakuwa iko wazi, tunatumika mpaka saa 3 hiyo ya usiku, saa 4 kulingana na baadhi ya kazi tunakuwa tumepunguza, ndio ofisi yetu tunakuwa tumefunga hapo.
So mnatumika siku zote za wiki?
Ya, ndio siku zote tunatumika, ofisi yetu inakuwa ipo wazi, sio siku zote. Ofisi yetu ipo wazi muda wote.
Uliniambia una wasaidizi wako ambao tuseme kama family ambayo ilichangia mpaka hichi kitu kikawa hivi.
Ndio.
Je, hao tunaweza kuwa ni wakina nani? Je, wako hapa hapa au wako sehemu nyingine, wako nchi za nje ama hiyo ikoaje?
Ndio wasaidizi ambao tuko nao hapa ni ambao tunaotumika nao hapa. Tuko na wasaidizi hapa ambao tunaofanya nao kazi. Alafu isitoshe ni vijana maarufu sana hapa katika mji wetu, pia ni wafanyakazi wazuri, wafanyakazi ambao wanaojituma. Tukianzia kwa Boston. Boston ni mfanyakazi mzuri sana sana tena sana, ni mfanyakazi ambayo anajishughulisha na masuala mengi sana.
Yeah. Yeah, ni wa zamani sana.
Ya, ndio, na imani kila mtu anamfahamu. Tuko na kijana ambaye anaitwa Dula Boy. Ni mfanyakazi pia na yeye ni mfanyakazi mzuri sana sana, mfanyakazi ambaye anayejituma, mfanyakazi anayebidii ya kazi. Pia tukizingatia na kijana wangu sana Shmordani. Shmordani kijana wangu sana na yupo vizuri vile vile kwenye masuala ya kazi. Anatumika vizuri sana bila matatizo. Na pia kumsahau Saidi Side Stanley. Hao wote ni ambao tunaoshirikiana nao kazi. Yeah. Kama vile photography wote hapa nyumbani, tunaweza kusema tunashirikiana nao kazi hivi. Kuna wale ambao tunaoshirikiana kazi tunatumika pamoja, na kuna wale ambao tunaoshirikiana nao kimawazo. Nashirikiana nao kimawazo, hichi kitu kinatumikwa vipi, hichi kitu kinaenda aje. Ni watu ambao tunaoshirikiana nao katika masuala ya hii kazi yetu ili kuendeleza mji wetu mbele wa Rumonge.
Nikiangalia list ama crew ambao umeniambia wewe ambayo uko nayo ni watu ambao wanafanya vizuri sana sana sana, na imani kwa hilo hatutakuwa na shaka na nyie, kwa sababu ni watu ambao wana uzoefu na hiyo kazi. Kuna ambao wana miaka mingi, kuna wengine bado ni wapya, lakini nafurahi sana kuona mmefanya muunganiko wa watu ambao mnafanya yani na imani mtafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu mna uzoefu na hicho kitu na mnafanya mambo mazuri. So nipende sana kuwapongeza, muendeleze hivyo hivyo. So nashukuru sana na nashukuru kwa mapokezi yenu, umetupokea vyema, tumefurahia kufika hapa.
Ndiyo.
Mungu awasimamie, muendelee kufanya kazi vizuri na inshallah mtafika mnapopataka.
Inshallah, inshallah Mungu atubariki na imani kila kitu kitakuwa sawa na bila matatizo.
Amin.
Kama jinsi ambavyo ulivyoona kuwa tumeungana vijana ambao si wote ni wachapakazi wazuri, tunaweza kusema hivyo, ni kwa sababu kuepuka vile vitu kuchelewesha baadhi ya kazi za watu.
Yeah.
Kutana mtu ya ndio.
Kwa wale ambao sio wazoefu yani.
Kutana mtu umemshutia harusi yake imemaliza siku nyingi, hicho kitu tumekuja kukiepusha hicho, sio kije kutokea hivyo. Ndio maana tuko pamoja na tunashirikiana hivyo ili kazi za watu ziende mbio na watu wapate vile ambavyo wanavyovihitajia wao kwa wakati.
Tukimalizia na hapa, ni zipi tabia ambazo huzipendi kutoka kwa wateja wako? So hizo tabia wakizifanya yani ziishie nje baada ya kuingia humo, ni tabia gani? Kabla ya kuingia humo tabia zao waziache kule, waingie humo wakiwa aje?
Tabia ambazo naweza kuzungumza sizipendi kwa baadhi ya wateja wangu ni tabia ambazo naweza kusema ni usutwa. Ni tabia ambayo siipendi. Ya, tabia ambayo siipendi ni tabia ya usutwa. Pia tabia ambayo siipendi ni maneno ya kashfa, kukashifiana humu ndani, hata wakiwa wao kwa wao au wao na ambao tuko hapa ofisini. Tabia ambayo siipendi, kutupiana maneno ya kashfa ni tabia ambayo siipendi. Kwa hiyo wakija waziache huko nje.
Hiyo tabia ya maneno iko baadhi wa kike ama wa kiume?
Haijalishi, hata siku hizi kuna baadhi ya wanaume wanaongea sana kuliko hata wanawake.
Yeah.
Tena wana maneno ya kashfa. Maybe unaweza kukutana na mtu anakuja kukutania kunako ukweli kukuhusu, anasema baadhi ya siri ulimwambia kama siri, ila kuona matibuzi yamekuwa mengi, anaamua tu akwambie maneno kama hayo. Ni tabia ambazo siipendi kabisa.
Wito gani unaita Wanyarumonge na unawaambia nini wale mashabiki zako, wateja zako, unawaambia nini?
Ya, mimi tu ningewashauri labda watu hapa nyumbani Rumonge, fikira za kuwa na kuita watu ambao ni wa nje na hapa Rumonge kuja kuwatumikia kwenye masuala ya hizi sherehe zao ni masuala ambayo wangeyaacha, sio yapunguze, wangeyaacha kabisa. Sababu vitu vyote viko hapo. Masuala yakiwa kwenye masuala ya picha, masuala ya makaratasi hivyo wangeacha. Pia tunawakaribisha sana kwenye studio yetu, wafike bila matatizo, tutawapokea vizuri. Wala hatuna bei kubwa kusema eti tuna bei kubwa sana mpaka wao wasije, mpaka waende huko Bujumbura.
Hata kwa bei mimi naona sisi tunatumikia bei ndogo sana tofauti na huko Bujumbura. Bujumbura pako watu wanatumikia bei kubwa sana tofauti na sisi, lakini maybe unakutana mtu ameenda kuchukua vitu Bujumbura na sisi tuko hapo. Na wakati ni kazi ambazo tunazoweza kuzifanya hivyo, tunawakaribisha sana kwenye picha za aina yoyote, picha ya sherehe ya aina yoyote ile, sisi tunahusika, ni video kama ni picha hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha waje bila matatizo.
So asante sana. So, wapenzi wa Chris TV, kama gisi mlivyosikia, tulikuwa na Mosi, tumeongea mengi sana kuhusiana na studio yake. So kama unahitaji kupigwa picha nzuri, video nzuri, kadi, yani wanatengeneza vitu vingi sana. So ukiwataka na imani adresi ashaiwapatia ni Rumonge, barabara ya 4, Quartier Urbain, karibu na Nibituronsa. So mnakaribishwa sana, ntimugume mujuragirika muji Bujumbura, muji Makamba, muji hehe. Na hapa kwetu vitu vizuri viko, watu wenye vipaji wapo, ni wengi tu sana. So tunahitaji support yenu na tunahitaji muungamano wenu ili tuweze kusaidiana ili tuweze kufika mbali zaidi. So asanteni sana, mugira aho muba mwubahe.